Nilivyosinzia, acha niporomoke juu ya mti mpaka chini.
Pugu.
Fuu. Akina bibi walikuwa bado nje.
Mm.
Acha nikamatwe nipigwe. Kumbe kipindi bibi hiyo siku ananipiga, akili ugonjwa
Wa akili wa kizee.
ukapanda ukapanda. Sisi tukaona labda ni pombe, kumbe bibi anazidi kufanya nini?
Kwa chizi yani.
Yaani bibi kuwa chizi, kuna nyuma kilichotokea ya kuwa na lile tatizo. Yaani kuna tatizo lililotokea kuhusu watoto wake, walimwasili mpaka kufikia hatua ile, na yule mme wake aliyomuoa ambayo ni babu yangu kizaa mama, yaani ndio waliomwasili. Kama nataka nirudi hadi kule, ndio waliomwasili mpaka hatua kufikia vile.
Vile.
Bibi akaendelea hivyo hivyo, alivyoendelea hivyo hivyo, ugonjwa ukazidi. Bibi akawa anapiga watu, anaponda mawe watu. Sasa akawa haelewani na mtu yote tofauti na mimi, akawa haelewani na mtu tofauti na mimi.
Na wewe.
Sasa mimi akili za kitoto nifanye nini? Ndugu wamenitenga, wanaye hawajulikani walipo, ambao ni mamaangu na mamangu, maana bibi yangu mimi alizaa watoto watatu, wanne, mmoja alifariki. Sasa wale wengine, mjomba wangu ana mabinti wawili na mvulana mmoja, akili zao ndo bora tena za walioko hospitali. Mjomba ambao ndo jina analotumia mimi Mustafa, akanichukua, akamchukua bibi akampeleka hospitali ambayo Sengerema Mission, kapewa chumba, bibi akaanza kuuguzwa pale, kuuguzwa pale.
Mm.
Mimi ndio nilikuwa muuguzaji wa bibi. Swala la shule likakomea hapo hapo. Tumeenda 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 hivyo, nimekaa. Bibi aliugua 97, bibi aliugua 99, 90, 2000, kipindi Nyerere anafariki, bibi ni mgonjwa, 2000, 2001, 2002, nipo misheni mpaka nikafikia mahali nikawa ka binti binti, bibi akapata nafuu, tukarudi wapi?
Mm. Mm.
Bibi alipofika tu kule ugonjwa ukachamaa tena. Nikasema sasa hapo kaishi naye hivyo hivyo, kafikia mahali bibi alikuwa na gari, alikuwa na maisha mazuri, watoto wake ndo walimharibu. Nimekaa kule nimekaa kule, sasa tulikuwaga na mamangu mdogo, alikuwaga na mambo ya ajabu. Ile mama mdogo alikuwaga ndo mtoto wa mwisho kwa bibi yetu mkubwa. Sasa lile ndo lilikuwaga yai. Mama mdogo alikuwa akinyimwa hela na bibi, anakuita Zara, njoo hapa, unaenda. Sasa ile maisha ya zamani kuwa na zile kabati kubwa, anakupandisha, leta hela zilizoko huko, mnachukua hela hao, mnakimbia. Mwenzako akija fulani huko anasema fulani ndo alichukua,
Maana anakusingizia wewe.
utapigwa utapigwa. Ah, yani nikaona kama vile nikawa kama vile wananitenga, yani wakawa kama vile yani wananyanyasa. Afu yeye bibi yule alikuwa na mtoto wake ana hela, ndio alikuwa anasaidia mpaka mabibi wengine hapo Tabora. Kawa nimeenda siku moja, ulitokea msiba, yani bibi dada yake bibi kizaa bibi, yani mimi namuita mama, yani ambao ulikuwa nasema mwitukuu, alifariki Sengerema, wakawa wameleta maiti wapi?
Mm.
Kule. Sasa baada ya kuleta maiti kule, yani ikaonekana kama mimi kwenye familia nina matatizo makubwa mno, yani kama vile fimbo nikapigwa, yani nilikuwa mimi na mama mdogo tukapigwa, yani nikaonekana kama vile mimi wananinyanyapaa sana. Kafikia mahali sasa akili za kitoto, katoka hapo kaenda nikachukua kamba, kavuta sofa kwa na yale makochi yale ya kizamani, kavuta nikafunga juu pale kwa na masingi bodira hawajauziba, kuna maana nikafunga. Nikasema sasa kama ndugu zangu wananitenga, mama zangu hata wanijali, yani mamangu hata hajulikani, babangu hajulikani, naishi maisha kama haya, natafuta nini? Kweli yani mzaa mzaa, nilikuwa kama naweka mzaa mzaa, nikajifunga kamba, nikasukuma kiti, yani kama Mungu tu alikuja mle ndani, Yaani hapo nimeshapoteza nafahamu, sijitambui, wakakata ile kamba.
Alikuja nani sasa hapo?
Sikumbuki aliyokuja, maana sikujitambua tena.
Mm.
Nilikuja kupata fahamu nipo nje, watu wamejaa, watu wamejaa. Hivyo kumbe humu mishipa imevimba, humu shingoni mishipa imevimba, watu wamejaa.
Mm.
Yaani tena waliokuwa msibani wakahamia kwangu.
Mm.
Aisee, nilivyotoka pale nilipigwa fimbo.
Tena.
Nina babu zangu wajomba zangu wakorofi, nilipigwa mpaka bibi zangu wakachachamaa, nyie mnampiga huyu amekosea nini? Yaani bibi sasa wakaanza kutetea, nyinyi huyu mnampiga, lakini kumbuka maisha mnaomlea sio mazuri. Maisha mnakaa kwa kumtengatenga, hata kama ana baba yake, hawa watoto wa ndugu zetu, watoto wao baba zao hapo wana hela, haipasi kumnyanyasa hivyo. Mjomba wa Tabora ndo akachukia, ikabidi mjomba anichukue anipeleke Tabora. Baada ya kunipeleka Tabora, ilikuwa 2003 akanipeleka Tabora. Baada ya kunipeleka Tabora, akaniandikisha shule na kumbukumbu, akaniandikisha shule, ilikuwa ni mwezi wa 12 wa kwanza, akaniandikisha shule, akanitafutia shule kabisa yenye hela nzuri kama watoto wengine waliopelekwa kule wanasoma. Nimesoma mwezi wa kwanza, wa pili, mjomba akapata ajali. Akapata ajali. Mjomba alipopata ajali, mjomba akafariki. Kaleta kwenda kuzika Buzirayomo. Maisha kwangu tena yakawa magumu.
Tena.
Mjomba alipofariki, nani atanilipia ada? Mke wake alikuwa hajazaa naye. Na pale ni kwa mwanamke. Je, mwanamke atakujali? Waliokuwa na nguvu pale ni dada zake na mjomba ambao hawajatoka tumbo moja na nani, yaani kama wa kaka yako, yaani wa mama mkubwa, wa mama mdogo, yaani bibi mkubwa, bibi mdogo, naye ana watoto wake, watakuwa na nguvu kwako wewe na wao wana watoto wao.
Mm.
Maisha yakawa magumu. Mjomba wangu akasema, akaambia basi, mjomba alikuwepo mdogo, akaambia mjomba, mimi sasa hatua yangu sasa nipo binti binti, hatua yangu mimi sasa nimefanya nini? Nifika mwisho. Mjomba akaniambiaje, basi naomba cherehani zinauzwa shilingi ngapi? Nikamueleza, akachukua hela 30,000 akanipa ya nauli, chukua 50,000 kanunue nini cherehani.
Mm.
Kumbe mimi nimetaja bei ya cherehani ambayo bei ilishafanya nini, ilishapanda. Tukawa tumerudi. Baada ya kurudi, mimi niko mdogo, yani nakuwa nafanya mambo ya kitoto kitoto. Baadaye nikachukua zile hela nikampa bibi akanunulia cherehani. Bibi hapo Mwanza hapo, maana bibi yangu mwingine alikuwa hapo Mwanza pale aliponizalia mama, kulikuwa na bibi wengine, maana huyo wakina bibi walikuwa bibi hawa watano na babu yangu huyu ambao ni wa kiume, kwa hiyo walikuwa sita.
Mm. Watano. Mmoja.
Baadaye babu kwenye lile kaburi, mimi mama aliponiacha ndio kakao na wakina bibi, maana yeye alikuwaga ni mwanajeshi, alikufa kwenye 89, 80 na alikufa kwenye 80, alikufa 82 alifariki.
Mm. Mm.
Alikuwaga ni mwanajeshi, baadaye akawa amestaafu, ndo akawa amegawanisha zile mali, ndio chanzo cha tatizo mpaka bibi kuwa vile, ilileta hitilafu ambayo ni historia ipo nyuma.
Mm. Mm.
Akawa amefanya nini? Akawa bibi nimempa. Sasa baada ya bibi kumpa, sikuenda kununua cherehani, kwenda kufanya nini, matokeo yake nikaambiwaje, mrudi Buzirayomo. Kule kule niko jinyongea, nikawa nimerudi kwenye kikao. Sasa kipindi kile cha yale mazishi walienda wakarudi 40, tukakalishwa, tukaambiwa wote walio na wazazi wao, walio na mama zao, hatuwezi kuwatumikia, wanavunja miji zao, alafu sisi tunalea nini watoto. Kwa hiyo ninachoomba watoto wote, natoa gari, watoto wapelekwe kwa mama zao, ikiwemo na mimi. Kwa hiyo alichachamaa, karudishwa tena hadi Mwanza, gari kabisa likatoka. Maana babu mjomba alikuwaga na gari tatu, Costa nne, hizi za kutembea kwa nazo mbili, katolewa Costa. Na kweli pale kulikuwa wajukuu wengi, Mimi gari alifiki kisiwani, nikafikishiwa kwa bibi Mwanza. Nilipofikishiwa kwa bibi Mwanza, bibi naye akasema a, mimi sikai naye na mama yake. Pandishwa meli. Nilipopandishwa meli mpaka kisiwani, nikaelekezwa tu mama yako yuko sehemu fulani, ukifika uliza fulani. Na mimi nilipofika pale nikaelekezwa, namtafuta Turbo, maana yule babangu wa kambo alikuwa anaitwa nani?
Punguza hii. Mm.
Turbo.
Mm.
Nikawa nimefanya nini? Nikawa nimeelekezwa, nikamuuliza kumfikia, nikamkuta. Sasa kipindi hicho mama ameolewa na baba mwenye pesa, alishamwambia hivi yeye hajawahi kuzaa na hana mtoto. Kwa hiyo hao watoto walioanza kuzaa kule ndio watoto wa kwanza. Sasa ghafla mimi ndo nikawa nimeenda nimeulizia kweli kumkuta yule baba. Yule baba alikuwa ni mlevi, nikamkuta alikuwa na kambi, akachukuliwa na kaka mmoja akanipeleka hadi kwake pale. Kwake nikamkuta mama. Sasa mimi mama simjui sura, naangaliaga tu kwenye picha, huyu ndio nani? Ndio mama yako, simjui sura. Sasa nikiangalia kwenye picha ile ni ya ubinti na alivyo hapa, yani kama hapa amejichubua chubua ameng'aa, ila lakini sura kama yenyewe ne hanijui.
Sasa kutupa mdogo.
Hanijui.
Mm.
Nikafika nikauliza, namtafuta Madina, akasema ndio mimi.
Mm.
Wewe umetokea wapi? Kaambia mimi ni Zahara.
Mm.
Alivyosikia Zahara akashtuka. Aliyekuleta nani? Tumeambiwa na mjomba tuje huku, huna taarifa kama mjomba alifariki? Maana zamani kulikuwa hamna mambo ya simu.
Mm.
Tumeletwa tuje kwa wazazi wetu. Ndio huo babangu wa kambo yuko. Wewe subiri kwanza, wewe binti, huyu ni nani yako? Mimi huyu ni mama yangu. Sasa si akili za kitoto, aliniacha kwa bibi. Kwa hiyo mjomba amesema, si mimi nikaongea ukweli, kumbe mimi nimekosea.
Mm.
Hey. Yaani hapo nimeharibu. Babangu wa kambo alipotoka, nilichezea kipigo.
Mm.
Hapo ndo nilijua uhalisia wa mama, alinipiga. Ah, nikasema labda ni kwa sababu ni haraka haraka, labda ni mara ya kwanza, labda ni hasira tu atanisamehe.
Mm. Mm. Mm.
Kaendelea na maisha. Sasa nikawa nimeweka chuki kati ya mimi na mama. Yaani mama nikaonekana kama vile nimemzesha, nikaonekana kama vile mimi nimemharibia, yaani nimemdhalilisha.
Maisha. Mm.
Sasa na mimi ninatafuta mamangu, japo yani yale mapenzi ya mamangu ya baba sioni, ya mama nayo japo na mimi nifanye nini?
Uyaone.
Niyaone, niyakaribie, maana nimezoea mapenzi ya bibi tu, labda na ya mama naonaga wenzangu huko wanapendwa na mama zao, labda na mimi niyafanye nini? Niyakaribie yale mapenzi. Kumbe sasa ndo ninaenda kuchochea moto. Mamangu wakati mwingine yani anakupa mtoto, mtoto akilia tu kofi utakalopigwa. Yaani vikawa visa fulani yani nikakaa nikafika nikamwambiaje, mama, naomba unisaidie niende shule. Mimi fika nikaja huko nimekumbuka niende shule 2004 hiyo, niende shule.
Mm.
Uende shule nikusomeshe kama nani? Sasa mimi akili za utoto afu uoga, sikumuuliza nikanyamaza. Wewe mpumbavu! Mamangu akaanza kutukana sasa. Sasa akili za kitoto, si unajua yani ukiwa na yale hamu yale mapenzi ya mama, yani unaona kama vile ni kawaida tu.
Mm.
Kakaa baadaye yule babangu wa kambo siku moja akaja ananikalisha pale, ananiuliza hivi, hausomagi? Nikamwambia mimi nimekuja mama nipeleke shule.
Mm.
Kumbe na penye nimeharibu. Kuongea ukweli kwangu mimi nikawa nimeharibu. Si nilishakwambia wewe, huyu baba akikuuliza mwambie mimi ni mdogo wako, wewe ni mdogo wangu.
Mm.
Mimi ni mdogo wako.